Yako naweka fire. Inua sauti yako juu, sema fire, sema fire, sema fire. Kwa wachawi sema fire. Sijakusikia, sema fire. Paza sauti yako, sema fire. Mara ya tatu sema fire. Leo ninatangaza, yoyote alikamata anga yako tunatupa fire. Yoyote alikamata uzao wako tunatupa fire. Yesu akasema maneno haya, nimekuja kutupa moto duniani. Niliuliza Bwana nizungumzie habari gani? Akaniambia tupa moto. Leo tunatupa moto kwa wachawi, tupa moto. Wanaoiba kipawa tunatupa moto. Sitaki kujua ni nani ambaye anaiba, lakini ninajua nimetumwa niachilie fire. Hii ni siku ya pili Keropota, na jana nilikuambia kero, kero imezidi Keropota, lakini leo tunatupa fire kwenye yanga, tunatupa fire kwenye yanga, tunatupa fire. Watoto wetu wanasoma vizuri, wanafika mahali wanaanza kukata tamaa na shule. Leo tutangaze kwa jina la Yesu ya kwamba kila mahali kuwe fire, kwa nyumba zote kuwe fire, utange yote ni fire, nyumba za wachawi fire, nyumba za waganga fire, nyumba za makahaba fire. Ninatangaza fire, magonjwa fire, ninatangaza ni fire. Inua sauti, sema fire. Wakikutupia uchawi, sijakusikia. Wakikutupia uchawi kule kwenye maduka tunasemaje? Nasema wakitupa uganga wao kwako, sitasikia watu wa Keropot. Sema fire. Kuna watu wamekuzoea, kuna watu wamezoea unaanza biashara ukifunga, lakini leo na Yesu akanena maneno haya, nimekuja kutupa moto, sijakuja tu kuwasha moto, ninatupa moto kwenye mipaka yao, ninatupa moto kwenye manyumba zao. Waliokurushia roho ya ulevi tunaweka moto, waliokurushia roho ya uzinzi tunaweka moto, waliokurushia roho ya magonjwa, presha, sukari, tunaweka fire, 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 fire. Yaani mtu aliingia hapa alikuwa anampenda Jesus, lakini akafika mahali akaacha kumpenda. Leo tunatupa moto, leo tunatupa moto, leo tunatupa moto. Yaani kuna mtu ananisikiliza, hata alikuwa anahubiri Injili, lakini leo ameacha, ameingia kwenye ulevi.